Hii bila shaka wengi tulikuwa na hofu, lakini alitutoa hofu ile na kutuonyesha kwamba anaweza na ameweza, anaweza tena. Ndio maana tunasema tunampa mitano tena. Samia mitano tena. Kati ya mambo makubwa aliyoisimamia ni kudumisha amani na kuimarisha muungano wa nchi hii. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua amani ndiyo msingi wa maendeleo, alilinda amani yetu, akadumisha muungano, akahakikisha Tanzania kwamba amani ndio kila kitu na kuhakikisha kero mbalimbali za kimuungano zinaenda kwisha. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa miaka 5 tena. Lakini katika sekta ya elimu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa elimu, kwa kujua kwamba ni lazima taifa liwe na watoto waliopata elimu iliyo bora, jambo la kwanza alilolifanya katika kipindi cha miaka 4 alipokuwa madarakani, alienda kuboresha mitaala ili kumpatia mtoto wa Kitanzania elimu iliyo bora ambaye inakidhi soko la ajira. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa kipindi cha miaka 5. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Samia. Lakini jambo lingine, kama mnavyokumbuka, wakati anaingia madarakani alimtizama mtoto wa kike, akaona iko haja ya kumsaidia na kumwendeleza mtoto wa kike kielimu. Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga shule za wasichana kwa michepuo ya sayansi, shule 26 katika mikoa yote Tanzania bara. Huyu ndo Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunatambua kwamba ujenzi wa shule hizo umegharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 21, na hivyo kuhakikisha wanafunzi 10,274 wanadahiliwa na kupata elimu iliyo bora. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa miaka 5 tena. Elimu hoye! Hoye! Daktari Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi kimataifa. Tumeshuhudia sisi wakazi wa Arusha.